Watukufu Waislamu, katika mambo muhimu sana tumalizie darasa letu baada ya Ramadhani, tuko katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, atakayeswaumu Ramadhani kisha akaifatisha na siku sita za Shawwal atakuwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifasiri mwaka mzima kivipi? Akasema alhasanatu bi'ashri amthal, yani jambo limoja lizuri unalipo mara 10. Jambo limoja lizuri unalipo mara 10. Kwa hiyo zile siku 30 za Ramadhani ndio unalipwa swaumu ya miezi 10. Ukifunga sita tu Shawwal unafika unalipwa miezi miwili, siku 60. Unakuwa kana kwamba umefunga mwaka mzima. Subhanallah. Lakini anaweza kasema mwenye kusema, kwa nini sasa kwenye Shawwali? Tumeshamaliza Ramadhani, tumechoka jamani. Mimi nitafunga Dhulqa'da, mimi nitafunga Muharram. Kwa nini? Tunakwambia hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amesema Shawwal siku sita. Shawwal siku sita. Na Mtume anapolenga kitu na kupresize kitu na kulanse kwenye kitu kunakuwa kwa faida. Na ulama kweli wameikalia hii hadithi, kwa nini Mtume amesema siku sita za Shawwal? Sio hujazisoma, sikia vizuri. Haujazimaliza wewe, sikia vizuri. Ushazimaliza, sikia vizuri sasa. Ulama wameikalia hii hadithi wasema kwa nini siku sita za Shawwal? Wakatoa faida za maajabu. Faida ya kwanza, hizi siku sita zinakuwa kana kwamba ni sunna ya baadia ya swala. Sasa maana swala ukimaliza sala dhuhuri baadia pale pale unasali, na Ramadhani ukimaliza pale pale ulete siku sita pale pale, tunakusudia baada ya siku ya Eid. Kwanza ile Eid ndogo siku moja, ukafika tarehe 2 ukaanza Shawwal. Lakini Imam Malik alipendekeza jipe kama siku 3 au siku 4, jipe kwanza siku 4, jipe kwanza wiki nzima umepumzika. Hata Imam Shanqiti, Sheikh Mukhtar Shanqiti amesema hivyo. Laidi ikiisha tu, ukimaliza Ramadhani ile Eid ya kwanza usifike unafunga hapo kwa Shawwal. Jipe muda kama siku 3 au wiki nzima kwenye Eid, maana yake faida yake, kwa sababu ile siku ya Eid ya kwanza labda umekuwa na familia yako, mke na watoto, lakini pia kuna wazazi. Kwa sababu sisi watu wengi hatujui maana ya Eid wala. Watu wengi hatujui maana ya Eid. Unajua maana ya Eid? Maana ya Eid ni kuvaa vizuri, kisha na kula vizuri na kunywa vizuri na kutembeleana. Ndio maana ya Eid. Sio kwa watoto tu, kwa wakubwa na watoto wote. Kwa hiyo ile siku ya kwanza la Eid, tarehe 1 Shawwal, umekula la Eid na familia yako, labda mmetoka out, mkaenda sehemu mkala au mkapiga chakula kizuri, mkakaa mnapiga story, mnacheka, mnafurahi. Lakini sasa baba yako na mama yako na wenyewe wanastahili la Eid. Sisi hatuna haya mambo, nimeona Waarabuni. Ile siku ya kesho sasa kuwa na pamoja na mama yako, baba yako, familia yako, wazazi. Uko na ndugu pia. Ile siku ya tatu tafuta wale ndugu zako, shangazi na nini, kaa nao, changia nao, kula nao kama umejaliwa, utatoa out na nini, mpige story, mnapiga ndio Eid sheikh. Kisha siku ya tatu labda au siku ya nne uko na marafiki sheikh, hata marafiki wa kazini, hata Wakristo makafiri waitishe, waone la Eid yako, waone la Eid. Hiyo ndio maana la Eid. Kwa kifupi, faida ya Shawwal baada ya Ramadhani ije kuwa kama ratiba, kwa sababu ukichunguza ibada nyingi zinakuwa ziko na ratiba, yani sunna ya baadia. Na faida ya pili hiyo baadia, faida ya baadia ni nini? Faida ya baadia, ukisali dhuhuri kisha usali baadia, faida yake ni nini? Ukisali maghrib baadia, isha baadia, ukisali alfajr qablia, faida yake unajua ni nini? Faida yake Ni hadithi Mtume amesema swalla salam, alipokea Abu Daud. Kitu cha kwanza mtu atahesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Kwenye swala yake pakiwa mapungufu ya faradhi, wanatazama kwenye sunna inakamilisha na ingia peponi. Kama pako mapungufu hauna za sunna, unaingia motoni. Na Ramadhani pako mapungufu tumefanya, huenda kuna mtu ameteta, huenda kuna mtu alisema uongo, na Mtume anasema mtu mwenye hachi uongo ndani ya Ramadhani, Allah hana haja ya yeye kuswaumu. Huenda umekula daku yako mchana imeingia ukujua, somo yako na mapungufu. Huenda umefuturu wakati hujafika bila kujua, azana imetolewa, wamekosea, hujui. Kuna mapungufu mengi unafanyia upungufu mke wako, watoto wako, kazini, kuna mapungufu mengi. Ile sita Shawwal inakuja kuuzibia ule upungufu, kukufutia. Simetuambia kama ni zakatul fitr, na hiyo ni katika fadhila za Allah kwetu. Mchezo ni faida ya tatu ya hizi sita Shawwal ni dalili ya imani ya mtu. Mtu mwenye kufunga sita tu Shawwal ni dalili ya imani. Kivipi? Ni dalili ya mja kupenda taa na kumpenda Allah. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Ramadhani mtu ulipambana siku 30 umechoka, tena ni wajibu kwako, kisha unaletewa swaumu nyingine sio wajibu, utafanya? Wallahi haufanyi. Tazameni hata kazini, kazini walitoa ofa ya watu, ewana, kuna huyu wakati huyu tunaongeza mshahara. Wale watu wanapopiga ule mshahara wanafika wanapuuzia wakati wa mshahara mdogo, wanasema nishapata huu mshahara. Sasa na watu wengi wenye si watu wenye imani ya nguvu, hawampendi Allah sana, akishapambana na Ramadhani imemchosha, anasema hii ni sunna da, hii ni sunna. Lakini mtu mwenye imani kamili ndio anakuambia maadamu Allah ametupendekezea kwa ulimi wa mtume wake hizi siku za Shawwal, mimi naziswaumu. Kwa mtu mwenye kuswaumu Shawwal, ulama wamefaidika katika maneno ya mtume kwamba ni dalili ya nguvu za imani za mtu. Subhanallah. Na faida ya nne, kwa nini Shawwal? Ni kuonesha hikma ya sheria yetu. Sheria ya Kiislamu kuna hikma, na Allah anapanga, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye asiulizwe afanyayo, atatuuliza sisi. Ndani ya Ramadhani ametulazimu tusaumu, mwenye asaumu anapata dhambi. Baada ya Ramadhani kwenye Idi akatuharamishia kusaumu, atakayesaumu anapata dhambi. Baada ya Idi akatupendekezea kusaumu, atakayefanya hivyo anapata thawabu. Hii ni dalili. Kwa nini? Kwa nini hapa imelazimishwa? Huyu muda umelazimishwa. Kwa nini hapa imeharamishwa? Allah atakwambia mambo yangu usiwe unatumia logic. Nikikwambia kitu usikirudishi kwa logic zako. Unatumia akili yako. Kwa nini? Why? Allah akikwambia kitu hapana kuleta why zako. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Yeye haulizwi afanyayo. Allah akikwambia tufanye, umeelewa kuelewa, fanya. Tuletea habari zako eti kwa nini adhabu za kaburi? Mtu mwingine anambia kwa nini mtu akiwa alikutana na mke wake jana usiku asiingie kwenye kaburi kuzika, kwa nini? Unaita kwa nini? Allah anakuambia unaita kwa nini? Hizo ni katika hikma za Allah Tabaraka Taala. Na saumu ya Shawwal sio lazima uifunge kwa kufuatanisha, unaweza ukaiachanisha. Na bila shaka mtu mwenye kufunga kwa kufuatanisha ana ujira mwingi kuliko atakaye achanisha. Na ulama wametofautiana kuhusu, je, mwanamke anaweza akaanzia Shawwal kisha baadaye akalipa, au anaweza au ni lazima aanze kulipa kwanza tu Shawwal baadaye? Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen amekaripia sana wenye kuanza Shawwal kisha wakalipa baadaye, lakini Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti amerahisisha. Na kuna baadhi ya watu wanadai kwamba mtu anaweza kanuia kulipa na kufunga Shawwal. So sahihi, wamekosea. Kwa hiyo Waislamu, hiyo ni katika baadhi ya faida katika hizi pointi. Allah tuwafikishe tuendelee na ibada baada ya Ramadhan na hali zetu tuishi nje ya Ramadhani kama leo. Wallahu alam wa sallallahu sayyidina Muhammad. Karibuni maswali.